Hii ni Safina Maridhawa, safiri na sisi kwa habari mbalimbali za dini na mambo kemkem biidhnillah. Hapa ndiyo mahala fasaha pa kupata taarifa, bandika bandua.
Sharif, karibu.
Yusuf Ruhusa. Taban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi jukumu nililopewa ni kubwa sana. Kwanza awali kabisa tunabudi kumshukuru Allah. Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalieni mimi na nyie kuweza kukutana hapa katika viwanja ambavyo anatajwa Allah, na tusijione kwamba tunapoteza muda, tusijione kwamba tunapoteza muda. Wallahi tuko katika moja ya viwanja vya peponi, na Allah kila mmoja amlipe kwa nafasi yake aliyokubali kuachia kwake akaja katika viwanja hivi, mahala ambapo hatuuzi wala hatununui. Tena Jumamosi wenyewe wanasema Jumamosi ni siku ya weekend. Ukienda mijini, ukienda vijijini, mabarabarani, huko sehemu za baharini, basi utakuta watu wapo katika sehemu wanaita sehemu za starehe. Hawamtaji Allah wala hawamswalii Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Lakini mimi na wewe tukaja hapa tunamtaja Allah na tunamswalia sana Bwana Mtume Muhammad. Wallahi hata kama wewe hujaja kwa sababu ya Mtume, umekuja kwa sababu ya ubwabwa, sababu unapata. Sasa malaika katika kikao hiki wanatelemka kutoka mbinguni, alafu kisha malaika hao wanarejea kwa Allah. Allah anawauliza wapi mnatoka? Malaika wanamsemeza Allah, ya Rabbi, tunatoka mahala ambapo watu wameacha ya kwao, wamevunja safari zao, shughuli zao, wengine ili waweze kuelewa uzuri wamezima mpaka simu zao ili wawekea kusikiliza yale ambayo masheke wanayasema. Qur'ani inasomwa. Allah alafu kisha anawauliza malaika hawa wamekusanyika kitu gani wanataka? Swali hiyo Bwana Mtume Muhammad. Hiyo ninafuta, aswali hiyo Bwana Mtume Muhammad. Namna hiyo na inapendeza, inanipa appetite ya kuendelea kusema. Sababu kwanza najiona fahali kwanza kupata fursa hii ya kusimama mbele ya mashekhe zangu. Toka dunia imeumbwa mimi ndo mara ya kwanza kufika katika ardhi hii ya Degi. Nikitizama ndevu za mwalimu wangu Sheikh Yusuf Diwani, hapa nilipo najisi kutetemeka, kudondoka. Sema ya Rabbi toba, si ndo ninapatia, si ndo ninaharibu. Hivi nishajua katika historia ya kufunga mwaka. Sasa nimesema mbele ya wanachuoni wakubwa sana. Mimi shekhe wangu mwalimu wangu Sheikh Yusuf Diwani. Kwa kuna mara ninapoteleza teleza basi kina Sheikh Mpendo hawa baadaye watakuja kunifinya finya katika gari. Sasa hao malaika Allah anawauliza hao kitu gani wanataka? Malaika watachukua jukumu la kutujibia sisi. Hao malaika watamwambia ya Rabbi, wanachohitaji waja wako, wanahitaji msamaha wako na wanahitaji janna yako. Allah atawaambia, kawaambieni tayari nimewasamehe na peponi nishawaingiza. Mimi na wewe tuliokuja hapa tayari peponi tushaingizwa. Semeni amin.
Amin.
Sasa malaika watamwambia ya Rabbi, ya Rabbi, umewaingiza peponi, umewasamehe makosa yao. Ya Rabbi, katika shughuli ile kuna mama Mwajuma kaja, hajaja kwa sababu ya kumswalia Mtume, yeye kaja kwa sababu anamdai Aisha. Lakini kuna mwingine Rabbi kaja tu kwa sababu amesikia pale imepikwa biriani. Allah naye vipi huyu? Allah anasema naye pia nimemsamehe. Kwa baraka kikao hiki Allah tusamehe makosa yetu.
Amin.
Baraka kikao hiki, Allah afungue milango yetu ya riziki. Waliofungwa na wanga na washirikina kama alivyotangulia kusema Sheikh Mpendu, nake wanga wametufikisha mahala ambapo leo kuna watu wamekaa hapa wajui cha kwenda kukila baada ya kutoka hapa. Wanga ni wabaya sana. Sheikh Mpendu, ulivyozungumza wanga, na baadaye nitakutunza, sababu watu wabaya hawa. Na Allah wajalie kwa baraka kikao hiki leo wakilala wasiamke, Wasione jioni ya leo,
Allahumma amin. Amin.
Na mwaka wasimalize.
Amin.
Wanga wabaya sana. Ta mtu maskini ya Mungu, kula yako ya shida, kuvaa kwako kwa shida, lakini bado unawangiwa Sheikh. Hizi sura zetu unaziona Sheikh Mpendu, hizi unaziona hapa. Kuna watu wakicheka kama vile wanalia na wakilia kama vile wanacheka. Wanga washakutia gundu. Allah tunusuru. Lakini kwa kuwa nimepata nafasi hii nimalize kusema kwamba nisije kuwa msemaji sana, kafikia mahala tukafana yule bwana aliyopewa dakika 5 kusalimia msikitini, kazungumza saa moja. Waislamu wakawa wanachoka, anaondoka mmoja mmoja, kabaki mmoja. Sema la, huyu ana imani sana, ngoja mfanzie dua. Anaanza kumfanyia dua, Rabbi mfungulie kadhaa wa kadhaa. Jamaa anasema shekhe, usimalize dua yako. Kilichonikalisha hapa wenzangu kuondoka si kana kwamba niko na imani sana, la, kilichonikalisha hapa umekanyaga mswala wangu, ukitoka mimi huyo. Sasa kwa kuwa tunapata nafasi ya kukutana katika viwanja hivi, wasia aliyotuwasia Bwana Mtume Muhammad anatuambia tukithirishe sana kuambiana habari za kufa. Yani kwa kuwa tunapatana hivi tuambizane sana habari za kufa. Lakini kwa kuwa tunapata fursa hii, watoto kama hawa walikuwa wasoma Qur'ani, mashallah, kaswaida nzuri zimepigwa, madufu mazuri yamepigwa. Tena shekhe ulifanya vizuri pale kusema hizi ndizo dufu. Mimi nimealikwa shughuli moja kuwa kama shekhe ya ndoa, basi nilikaa katika kiti pale na mashekhe wengine, basi ikaja madaris moja wanatoka Magomeni. Basi wale ile madaris walikuwa wanapiga nai, tumeni mwema, zile dufu zile kama zile wanaziita za wazee, kama zilizopigwa pale. Wallahi kwa masikio yangu niliwasikia kina mama shoga kama vile tuko msibani, eh? Hata siwaelewi chefu. Basi ilikuja madarasa moja kutoka Buza. Kwanza nikashtuka bana, tutolee mikeka kwanza hii. Kuna nini? Mara tulete ndoo moja ya maji, ule uwanja kwanza ukamwagiwa maji. Ala! Basi nikasema dufu si ndio hili bwana. Hawa wapenzi wa Mtume kindakindaki. Basi wale mabwana bona wana hatari. Hawana kaswida Mtume kazawa Maka, kazaliwa wapi? Basi wana dufu zao, wana sinia, wana filimbi, basi kaswida zao. We mtoto mdogo mtu mzima, we mtoto mdogo mtu mzima, we mtoto mdogo, weka weka weka. Basi mabwana wale walitunzwa, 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 walitunzwa. Mama shughuli yuko wapi? Aje hapa hangaike. Si Mungu atunusuru. Si Mungu atunusuru. Mabwana, haya yote tunayoyafanya tuelewe kwamba there is another life after this life. Tuelewe kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Hata mdiru pale ulisema uzuri. Leo watu wanadhulumu mali za misikiti, Sheikh. Mtu anapewa kiwanja wakfu kujenga madaris kwa sababu kiko barabarani kama hapa, mashallah, unashuka gari unaingia katika nyumba, basi anakiuza. Halafu anajitia kuwa yeye ni mcha Mungu sana na kwenda kununua shambani huko, hata magari yafiki, hata umeme hakuna. Ardhi kama hii barabarani hapa pazuri sana. Si Mungu alete wafadhili waweze kujenga maghorofa hata 6 7 na usari ijengwe hapa, sababu eneo mko nalo. Semeni amin. Kwa hiyo bwana, kufa kupo. Japo ukisema kufa, Sheikh Mpendo, habari za kufa hizi baadhi ya watu wanatetemeka. Mi wa kwanza bwana. Imam Shafi anasema, kama nimekosea Sheikh Diwani utaniweka sawa. Al-Imam Shafi'i asema hivi kwamba tusipoambiana habari za kufa, yani habari za kufa katika nafsi zetu itaondoka ile haufu min Allah. Yani kumwogopa Allah, kumhofia Allah kutaondoka. Fikia mahala mwanadamu anafanya mazambi mpaka shetani anampigia saruti, anasema baba wewe sikuwezi, hili zambi nilikuwa sina, nimejifunza kwako. Kufa kupo. Sote hapa ni maiti watarajiwa.
Sasa ukizungumza habari za kufa naweza kukuta wewe. Kwanza nyie wazee ambao ndevu zenu mvimvi, nyie ndo mnakaribia kufa nyie. Basi mzee mmoja ananitizama anasema, ya Rabbi, kituko, kituko. Mtume anasema umati wake miaka 60 70, mzee wangu kama umo hiyo inakwenda hii. Na vijana wanachekelea umo umo sheke bwana. Ala, Allah ni bingwa kupindua hila na vitimbwi. Naweza kumbakiza mzee miaka 70 akupeleka wewe mimi na wewe. Kufa kunatisha bwana. Na katika mashehe duniani mimi naweza kusema ni wa kwanza kuogopa kufa. Naogopa kufa sikwambie mtu. Hapa nilipo namwomba Mungu yule bwana wa kutoa roho kama anakuja hapa basi anzie huko swafa za wakina mama, huku swafa ya mashehe aje baadaye. Semeni amin. Basi inshallah nadhani niishie hapa, nisiwe mzungumzaji sana, sababu Sheikh Yusuf Diwani anataka aseme na mimi nimewekania siondoki mpaka Sheikh Yusuf Diwani aseme, kwa sababu akisema mimi ninakuwa tayari niko darasani. Kwa inshallah Sheikh Yusuf Diwani yupo hapa, nami sina kinywa cha kumkaribisha mwalimu wetu huyu, na mji kama huu unapata baraka kwa vikao kama hivi. Hata mvua suna zinanyesha zinakuwa zenye kuondoka, kwa sababu wapo wanachuoni, wapo wazee wetu jamaa tutablighi hawa, kazi kubwa sana wanafanya. Allah walipe kila la kheri wazee wetu, japo kazi yao shekhe inataka moyo. Miezi 6 jaula unamwacha mke wako. Kila siku ananishauri bana Sheikh Sharif, twende tukamtangazia Allah. Anasema Mungu, hii kazi ya tablighi anisamehe, inahitaji moyo bana. Ndio umeoa mtoto bado mbichi mbichi bana, fisabilillahi bana, mwaka mmoja hatari sana. Kwa inshallah nirejeshe kipaza sauti hiki kwa shekhe kaka yangu hapa. Nadhani maneno ya Qur'ani iliyosomwa na Qari Rajai hapa kaka yangu ni dua tosha sana. Ukiamini tu mambo yatafunguka. Na Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani iliyosomwa hapa na kikao hiki tulichokaa, basi Allah aendelee kuiweka amani nchi yetu ya Tanzania, endelee kukaa katika amani. Allah tunusuru na mabalaa, awatoe mashoga katika nchi yetu ya Tanzania na mabasha pia na maradhi na mvua zinazonyesha ziwe zenye manufaa na faida kwetu sisi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Safina Maridhawa, safiri na sisi kwa habari mbalimbali za dini na mambo kemkem biidhnillah. Hapa ndiyo mahala fasaha pa kupata taarifa, bandika bandua.